Ni Azam FC dhidi ya Yanga kwa Mkapa leo. Mechi ya kisasi, jasho na damu. Litakufa jitu kwa Mkapa leo. Wanasema muda kwenda mbio ama kudhani kwamba umeganda ni mpangilio wako wa majukumu, namna unavyokwenda pamoja na orodha madeni unayodaiwa. Leo Jumapili, majibu ya muda kuganda ama kuyeyuka yatapatikana kwa wababe wa ligi kuu soka Tanzania bara, Azam na Yanga, ambao watamaliza ubishi ndani ya dakika 90 kali za kusisimua. Huu hapa ni uchambuzi wa rekodi, visasi na tambo za makocha kuelekea mchezo huo muhimu wa mzunguko wa pili wa ligi kuu bara msimu huu 2022-23. Nikianza na vita ya rekodi. Mara ya mwisho Azam FC kucheza nyumbani dhidi ya Yanga wanakumbuka kwenye uwanja Azam Complex Aprili 6, 2022. Ubao ulisoma Azam FC bao 1 dhidi ya Yanga mabao 2, ambapo mpeleka kilio kwa Azam FC alikuwa ni yule yule King Fiston Pele Mayele dakika ya 77. Hiyo ni msimu wa 2021-22. Kisasi chao hakikulipwa walipokutana kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza msimu huu Septemba 6, 2022, ambapo ubao wa uwanja wa Mkapa ulisoma Yanga sare mabao 2-2 dhidi ya Azam FC, ikipigwa mechi bora ambayo kiungo fundi Faisal Salum almaarufu kama Fei Toto aliwashangaza Azam kwa mabao mawili ya kikatili. Timu zote zinaingia kwenye vita ya kusaka rekodi bora, ambapo Yanga wanahitaji mwendelezo wa kutopoteza mbele ya Azam FC, ambao wao wanahitaji rekodi ya kusepa na pointi 3. Nikifuatia na ubingwa wa ligi. Ngoma bado mbichi kwa sasa ikiwa ni mzunguko wa pili. Tatu bora, kuna mvutano mkubwa wa kusaka ubingwa wa ligi msimu huu. Kaimu ofisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe kuhusu ubingwa aliweka wazi kuwa, na nukuu maneno yake aliyosema: "Raundi hii tumedhamiria kupata ubingwa na kwa kufanya hivyo tunatafuta pointi kwenye kila mchezo ambao tunacheza. Yanga na Simba tunajua kwamba nao wanashindania ubingwa huo, lakini hawa tulipokutana nao tumechukua pointi kwao, sare dhidi ya Yanga na tatu zote za Simba tulibeba, tunawasubiri kwa mara nyingine, alisema Hashim Ibwe. Yanga ni mabingwa watetezi wa ligi, ambapo ofisa wao Ali Kamwe naye alijibu hivi na nukuu maneno yake: "Malengo yetu yapo wazi, kutetea ubingwa ambao tulitoa msimu uliopita. Hawa wengine tunajua namna ya kumalizana nao uwanjani, alisema Ali Kamwe. Heshima mtaani. Mashabiki furaha yao ni kuona timu zinashindana kama ilivyokuwa kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Inapofika suala la dabi, mshindi anapata furaha kwa kutamba mtaani. Kwa sasa bado hakuna anayetamba kwa kuwa ule mzunguko wa kwanza ngoma ilikuwa sare mabao 2-2. Hivyo kuwa ni mchezo wa mzunguko wa pili, lazima wachezaji watapambana kusaka heshima mtaani. Wapishi kazini. Wapishi wa pasi za mwisho kwa timu zote mbili watakuwa kazini kwenye kutengeneza pasi za mwisho ndani ya uwanja. Ni Ayub Lyanga, kiungo wa Azam FC. Huyu ni namba 1 kwa wapishi wa pasi za mwisho akiwa nazo 7, pia katupia bao 1 kibindoni. Katika pasi hizo 7, moja alitengeneza kwenye mchezo dhidi ya Yanga katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Aziz Ki na Jesus Moloko, hawa ni namba 1 kwenye kutengeneza pasi za mwisho ndani ya Yanga wakiwa nazo 3 kila mmoja kibindoni. Vita ya ushambuliaji. Idris Mbombo mwendo wake mdogo mdogo, lakini namba 1 kwa watupiaji ndani ya Azam FC akiwa ametupia mabao 7. Upande wa Yanga ni Fiston Mayele mwenye mabao 13 na ametoa pasi moja ya bao. Ikumbukwe kwamba ametoka kutupia kambani mabao 2 kwenye mchezo uliopita dhidi ya Coastal Union siku ya Jumapili iliyopita na kufikisha mabao 13 kwenye ligi kuu bara msimu huu. Hapa Nabi kule Ongala, makocha wanasemaje?
Kwenye benchi la ufundi la Yanga yupo Nasreddine Nabi, raia wa Tunisia, huku ndani ya Azam FC ametulia mzawa Kally Ongala kuongoza timu hiyo kwenye msako wa ushindi. Nabi kuhusu Azam alisema hivi, na nukuu maneno yake: "Unaona, moja ya timu ambazo zinaleta ushindi ni Azam FC. Wachezaji wake ni wazuri na wanapambana. Nilipata bahati ya kuwafuatilia. Tutakapokutana nao tunajua namna tutakavyopambana nao kusaka pointi tatu, alisema Nabi. Ongala naye alijibu akisema kuwa hakuna nguvu kubwa inayohitajika kwa wachezaji wake kuwaongoza dhidi ya wapinzani wao, na nukuu maneno yake: "Inapofika suala la Simba na Yanga huhitaji nguvu kubwa kwa wachezaji kuwakumbusha. Zaidi ni kuwaongezea maelekezo kidogo tu, kisha wanacheza, kwa sababu wanakutana na timu zenye wachezaji ambao ubora wao ni sawa, alisema Ongala. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.